Chama makini na chama imara hakikimbii hoja, hakikwepi mijadala, bali kinaungana na wananchi kuweza kusikiliza, lakini kuhakikisha siasa inafanyika katika kuwaletea wananchi maendeleo na sio kuleta madhira au madhara kwa umma. Kwa nini nasema kauli hii? Vipo baadhi ya vyama vya siasa ambavyo kazi yao kubwa ni upotoshaji, kudandia ajenda zisizo na msingi, kuligawa taifa, lakini kutokuwa wa kweli. Hivyo nitumie fursa hii kuomba vyama vyote vya siasa tukiongozwa na Chama cha Mapinduzi, twende kwenye mijadala ya hoja ya kujenga hoja. Siasa ni pamoja na kusikilizana, ila chama chochote kinachokimbia mijadala maana yake hicho chama kimekufa. Na vyama hivyo vipo, na vingine mnasikia havitaki maridhiano, vinasema hatutaki kukaa meza moja. Sasa hawa ajenda yao sio njema kwa taifa hili. Hivyo niombe Watanzania waweze kujinasibisha na vyama ambavyo vimebeba ajenda za maendeleo, ajenda za amani, ajenda za umoja na mshikamano ambao utaleta ustawi katika maendeleo yetu. Utalii unapokuwa, nchi yetu inapata faida kubwa, lakini inasikitisha kuona tuna Watanzania ambao wanaichafua nchi yetu na kuzuia watalii wasije ndani ya nchi. Moja, wewe kama Mtanzania unapozuia watalii wasije, maana yake unatuma ujumbe kwamba Watanzania wakose ajira, waliowekeza kwenye utalii wapate umasikini. Lakini dhamira yako inakuwa ni nini? Huangalii kwamba unapoteza ajira ngapi. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Arusha pato lake kubwa ni utalii. Wapo vijana ambao ni madereva, wapo matua guide, wapo wamiliki wa hoteli na lodge, wapo wafanyakazi, wapo wakulima, wafugaji ambao hawa wote mnyororo wao wa thamani ni mgeni anapoingia ndani ya ardhi ya Tanzania. Mkulima atalima, atauza mboga mboga. Mfugaji atauza mayai, atauza kuku, mtalii atapata nyama. Ukienda kwa mmiliki wa hoteli atalipwa fedha, yeye atapata fedha, wafanyakazi walioajiri kwenye hoteli watapata fedha, watatunza watoto wao. Ukienda kwa madereva watapata ajira, watatunza watoto wao. Matua guide, mtalii anapokuja wanaingiza kipato. Lakini leo anasimama Mtanzania mmoja, na kuna baadhi ya vyama vya siasa vinaunga mkono kwamba watalii wasije. Je, dhamira yao ni nini? Ni kumwangamiza huyu Mtanzania au dhamira yao ni kumkomoa mtu fulani? Wapo wanaharakati ambao wanalipwa fedha, wanaamua kuchafua nchi, na wanaoumia ni Watanzania sisi, sio watu wengine. Hivyo tuungane kulinda taifa letu na tuwapuuze wale wote ambao wanatumwa au wanajituma kuweza kuangamiza nchi yetu. Hapa ni nyumbani kwetu na hatuna nyumba nyingine. Hivyo tusikubali hata siku moja kushirikiana na watu ambao dhamira zao ni kwenda kuharibu taswira, heshima na thamani ya utu ambao tuko nao leo. Vyama vingine havina huu mfumo. Uchaguzi ukija, CCM imeshinda kwa asilimia 97, mtu anashangaa, unashangaa nini? Tuna machinery ambazo zipo zimeshuka mpaka chini kabisa. Kwa nini tulioko hapa nchini tunailinda nchi yetu, walioko mbali ya nchi wanaharibu nchi yetu? Lakini jambo la pili la kujiuliza, muda wa masaa 24, kila ukiangalia mtandao wa kijamii unakuta kuna akaunti zina chati masaa 24. Hawa wana kazi gani? Hawa wanalipwa na nani? Nani anayewapa hela za kuendesha maisha yao? Unapata jibu kwamba wanatumika vibaya na watu wengine kwa ajenda zao. Mfano, waandishi wa habari mko hapa, tunajua mnalipwa na vyombo vyenu vya habari au mliojiajiri mnalipwa kwa mapato ambayo mnayapata katika kutafuta habari, kwamba mpo kazini. Wale wa kwenye mitandao kazini kwao ni wapi? Na mwajiri wao ni nani? Kila baada ya dakika 2 mtu ameposti, dakika 3 mtu ameposti, alafu kinachopostiwa ni upotoshaji, sio wa kujenga, ni wa kubomoa. Wanawaambia watu tutakuwepo, twendeni tukaharibu. Nitoe rai kwa Watanzania kwamba tulinde nchi yetu, maisha yetu yana thamani kubwa. Tusikubali kuchezea uhai wetu, tusikubali kuharibu nchi yetu, tushirikiane na serikali yetu kulinda taifa hili. Afrika na Tanzania ni mali yetu sisi. Kuhusiana na Jaji Warioba, kwanza ni kiongozi wetu mstaafu wa serikali.
Na alikutana na tume kama ambavyo unasema, lakini pia alikutana na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na baada ya pale alikwenda kuzungumza na vyombo vya habari baada ya kufanyiwa nafikiri mahojiano. Sasa unaniuliza kwamba umesema kama chama ni nini? Msimamo wetu. Sisi msimamo wetu ni kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu huo ndio wajibu wetu kama chama. Wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha chama kinaenda kuleta maendeleo kwa umma kupitia serikali yake. Na chama chetu cha Mapinduzi ambacho ni chama cha Watanzania wote huwa hakijadili watu. Sisi tunajadili hoja na mambo ya msingi. Kwa hiyo kwa mzee wetu Mzee Warioba, tunachoweza kusema au ninachoweza kusema kama msemaji wa chama, moja, tunamheshimu, lakini pili, astaafu vizuri. Astaafu vizuri kama ambavyo wastaafu wengine wamestaafu vizuri. Tulikuwa na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Msuya. Sijui kama amewahi kufanya naye mahojiano yoyote. Amemaliza kazi yake, ameacha wengine waendelee na nini? Na kazi na utaratibu wa viongozi. Hata mzee Jakaya anamnukuu, aliwahi kusema siku moja kwamba yeye akiwa rais, mzee Mkapa alikuwa anakwenda Ikulu bila hata kupiga nini? Hodi, anaenda na anamshauri. Sasa unaweza ukastaajabu kwamba Mheshimiwa Warioba amekutana na rais siku 4 hazijapita yupo tena mtandaoni. Sasa inasikitisha kidogo, lakini tunachomuomba kwamba astaafu vizuri, aendelee kupumzika, lakini asiwe na chuki kwa viongozi waliopo, kwa sababu ana uwezo wa kushauri na kufika katika mamlaka husika na kuweza kuishauri kwa hekima kuliko kwenda kulalamika kwenye mitandao, kwa sababu kiongozi unapolalamika kila siku mtandaoni, sasa unakuwa na maswali mengi. Kuna hoja moja alizungumza, mfano kwamba polisi walimsimamisha wakamwambia nini. Sisi tunajua mstaafu yoyote, hata mzee JK mfano, akipita na gari ana escort, hakuna polisi anaweza kusimamisha huo msafara. Sasa nyinyi mnaweza mkajua ni kweli alisimamishwa au hakusimamishwa. Mimi nisiongee zaidi, lakini tunamuomba tu, tunamheshimu, astaafu na aache ulalamishi. CCM ni chama kiongozi, ni chama cha siasa kikongwe, kwamba lazima tukumbuke kwenye records kwamba bila CCM hakuna upinzani, hakuna vyama vya upinzani. Maana CCM ndio walioridhia mwaka 92 kwamba tuwe na mfumo wa vyama vingi, japo Watanzania wengi walikataa kipindi kile, ila Chama cha Mapinduzi na uongozi wake wakasema lazima twende kulingana na mabadiliko ya dunia. Kwa hiyo sisi wanatoka watu wa vyama vingine kuja Chama cha Mapinduzi, ndio hoja yako imejikita hapo. Kwa nini tusiviache labda vikue? Sisi hatuiti mtu ndani ya CCM, ila watu wanakuja wenyewe ndani ya nini? Ya CCM. Mtu anaangalia sera zipo, ndio. Ilani inatekelezwa, ndio. Maendeleo yanapatikana, ndio. Hiki chama kinadumisha misingi ya kitaifa, ndio. Sasa mtu kwa nini abaki kwenye chama ambacho anaona hakitakuja kuchukua nchi hata kifanye nini? Wewe ni shabiki wa timu gani, mwandishi wa Mwananchi? Simba. Simba. Na mimi ni Simba. Sasa tunaona kama mpira, mchezaji ukiona kule amekata tamaa. Juzi nimeona Kibabage Nixon ameondoka, ameenda wapi? Simba, si ndio bwana? Ametoka Singida. Ila ukisoma ile taarifa kwenye gazeti nilivyosoma, wanasema kwamba ameenda ili akakue. Kwa sisi tunawaleta wakue, wakichoka wanaweza wakaendelea na utaratibu mwingine. Kwa hiyo sisi ni chama walezi, tunalea, na ndio maana elfu mbili na mwaka 95 Mrema alitoka CCM akaenda wapi? NCCR. Baadaye akarudi wapi? TLP huko, si ndio? Baadaye akaenda sijui chama gani, kimemlea CCM akaamua kutoka, chama kijamzuia. Ukija tena hapo katikati alikuwepo mzee wetu mzee Lowassa, amekaa CCM akaenda wapi? Chadema. Baadaye akarudi wapi? CCM. Akanusa, hawa jamaa sio, lazima nirudi huku. Kwa hiyo bado tunatoa wito kwamba vyama vya upinzani ikiwemo chama cha Chadema ni vyama ambavyo bado tunavilea, kwa sababu ni vyama ambavyo ni vya matukio, na nyinyi mpo kwenye mitandao, kila ajenda ikitokea duniani wameshaibeba. Amekamatwa Maduro, wote wameenda na upepo wa Maduro, mmeona kwenye mitandao.
Ikitokea kanisa limesema hivi, wote wameenda huko, wanatembea nao. Ikitokea Diamond amesema hiki, wote wameshamvaa Diamond, wameenda naye. Sasa hawa tunawalea, wakisha komaa wakawa na sifa za Chama cha Mapinduzi, labda mwaka 5200 tunaweza tukasema basi sijui, lakini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kiongozi, kitawalea, na ndio maana tunaanzisha pia maridhiano kupitia mwenyekiti wetu wa chama, japo anasema hatuji hatuji. Sasa unaona bado ni utoto, mtoto anadeka. Mtoto anadeka, baba staki, staki ugali mimi staki. Baba ambia njoo bwana, njoo, staki, kananuna, baadaye kanakaa, mambo yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo hata wakati nasikiliza hotuba juzi ya ndugu mmoja anaongea wa chama kile, anasema kwamba wanaenda kuwa na maadhimisho ya wiki ya kuzaliwa miaka ya chama chao. Nyinyi mnayaona wapi? Hawana watu, hawana watu, na wanaendelea mpaka leo tunapoongea hapa, wanaadhimisha. Wanaadhimishia wapi? Ila subirini tarehe 5 Chama cha Mapinduzi kinapozaliwa, ndio hapo mtajua ukubwa wa nini wa Chama cha Mapinduzi.